Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha katika Dominika ya tano ya Kwaresma. Kila mmoja aendelee kusubscribe katika channel hii ili kuwa mwanafamilia katika channel hii tuweze kushirikishana mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Katika Injili ya leo tutajira katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 20 hadi ya 33. Yohane sura ya 12 aya ya 20 hadi ya 33. Katika Dominika hii ya tano, mada kuu katika Dominika hii ya tano ni juu ya kifo cha Yesu ambacho kinatuweka huru kutoka dhambi, kutoka kwenye dhambi zetu. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kinatuweka huru mimi na wewe. Ndio maana tuko katika kipindi cha Kwaresima. Katika kipindi cha Kwaresima tunaalikwa kila mmoja wetu kuelewa ile fumbo au mafumbo haya ya mateso ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu katika Injili hii analinganisha na punje ya ngano ambaye ni baada tu ya kufa ardhini ndipo huweza kuzaa matunda. Kwa kifo cha Yesu mwanadamu alipata uzima wa kukombolewa kutoka katika maisha ya shetani. Hivyo kifo cha Yesu ni ishara ya baraka na matumaini mapya kwa ulimwengu mzima. Katika Injili ya leo tunasikia baadhi ya Wagiriki wanamfuata Filipo na kutaka kumwomba kumwona Yesu. Yesu anaposikia habari za Wagiriki hawa, mara anatangaza kwamba muda umefika mwana wa Adamu, mwana kutukuzwa. Muda wa kutukuzwa ni muda wa ufunuo, ni muda wa msalaba, ni muda wa kujaribiwa na kuweza kuonyesha ukombozi wa mimi na wewe. Yesu anatumia hii lugha ya picha ya punje ya ngano kueleza kwa ufasaha kuhusu nguvu ya kifo chake. Anasema kwamba ili punje ya ngano iweze kuchipua na kutoa mazao, yabidi kwanza ife. Isipofanya hivyo itabaki kuwa punje ya ngano. Pale inapokufa na kuoteshwa katika udongo na kupata maji na kupaliwa vizuri na kupata hali ya hewa, basi huzaa matunda na kuleta faida zaidi. Yesu anatumia mfano huu kueleza kifo chake. Kifo chake ndicho kinachoiletea dunia faida ya kumkomboa mwanadamu, mimi na wewe, katika shimo la dhambi, katika hii dhambi tulizonazo. Sisi nasi tunapaswa kuwa tayari kujitoa nafsi zetu na kuwafanya wenzetu kuwa karibu zaidi na Mungu. Tutawezaje kuwafanya wenzetu wawe kuwa zaidi karibu na Mungu? Ni kwa njia ya majitoleo yetu. Mimi na wewe kujitoa kwa wengine, maana Mwenyezi Mungu anajionyesha. Sura tunasikia kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajionyesha kwetu, kwa watu wenye mahitaji, kwa watoto, kwa wagonjwa, kwa watu wenye matatizo mbalimbali katika maisha tunayoishi, katika familia zetu tunazotoka. Mwenyezi Mungu anajionyesha katika mazingira hayo ya kawaida ya kila siku. Sasa leo tunaambiwa kwamba kila mmoja lazima aweze kujitoa. Wakati mwingine tunakuwa binafsi. Sasa kubaki kuwa binafsi na kutaka kushirikiana na wengine, tunabaki kubaki kuwa punje tu. Lakini tukiwa tayari kujitoa maisha yetu na kuhudumia wenzetu, hakika tunawaletea wengi baraka nyingi sana na Mungu anatukuzwa. Nasi tunapata utakatifu kupitia wao. Pia tupasa kuonyesha utayari wa kufa kama vile vetu, na ili tufuke katika utu upya. Tuangamize utu wa kale kwa kuuzika ardhini na kuacha dhambi zetu Na kuchipua kwa kuanza maisha mapya. Tuko katika Dominika ya mwisho. Dominika inayofuata ni Dominika ya Matawi na tunaanza wiki kuu. Sasa ni kipindi cha kila mmoja wetu kujiandaa. Ndio maana liturujia leo inatukumbusha pia kuhusu mwaliko wetu wa kutambua huruma ya Mungu. Yafaa tujifunze kutumia vyema huruma ya Mungu. Tupendelee kuipokea sakramenti ya kitubio. Kwaresima ni kipindi cha uongofu, ni kipindi cha kubadilisha, ni kipindi cha kuanza maisha mapya katika Kristo ambaye alipokea msalaba kama ishara kamili ya kutukomboa katika utumwa. Ndio maana siku ya leo katika Dominika hii tunaalikwa kama anavyotualika katika Injili ya leo. Huu ni muda sasa, huu ni muda ambaye Yesu anaitoa maisha yake. Ni muda ambao Yesu anaonyesha utukufu wake. Ni muda ambao Yesu anaonyesha ukweli wake. Ni muda ambao Yesu anaonyesha upendo wake usio na mipaka. Anaonyesha muda wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtakatifu Danieli anatufundisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu ambaye amekuja kutekeleza mpango wa Mwenyezi Mungu. Maana tumesikiliza lugha nyingi za picha zikiwa zinatualika kila mmoja wetu kwamba huyu Yesu anataka kufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Anataka kutuondoa kwenye dhambi. Anataka kutupa zawadi. Na zawadi anataka kutupa ni zawadi ya ufufuko wake ambaye anauonyesha hapa. Anataka kila mmoja wetu tusipotee. Anataka kila mmoja wetu tuweze kupata ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bila yeye hakuna maisha. Bila yeye maisha yetu ni sawa, hayana maana yoyote. Ndio maana anataka kila mmoja wetu aweze kufika ufalme wa Mwenyezi Mungu anaoitaka. Sasa kufa kwake ni furaha, ni matumaini kwetu na kutupa maisha mapya, kuzaliwa upya, maisha ya utakatifu, maisha ya ufufuko. Tutawezaje kufuata maisha ya ufufuko hayo? Kwa njia ya kujitoa na kumfuata yeye, kuishi katika uhalisia huo, kuonyesha, kuweza kuwatendea wengine kwa kuonyesha upendo, kwa kuonyesha sura yake kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, kuweza kutengeneza ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na ufalme wa mbinguni anaosema hapa ni upendo wake, ukuishi kwa ukamilifu, wa kupendana sisi kwa sisi. Ndio maana Mtakatifu Teresia anatuambia, mtoto Yesu anatuambia kwamba kuwahudumia wengine ni sawa na kumhudumia Yesu mwenyewe na kuweza kufikia mwisho wa furaha. Yesu anaenda Golgotha kwa ajili ya kumkomboa kila mmoja wetu, kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya dhambi zetu. Anataka kila mmoja wetu aweze kuweza kushinda vishawishi, aweze kushinda dhambi hizo. Ndio maana huyu mwinjili wa leo Yohana anatufundisha juu ya huyu mwana ambaye anajitoa maisha yake kwenye kifo, kwenye msalaba. Ndio maana waliposikia mgurumo walijiuliza huu mgurumo ni wa nini? Wengine wakasema ni mgurumo wa malaika, wengine wakasema ni sauti ambayo inakuja kwetu, kama Yesu alivyoelezea kwamba ni sauti ambayo inakuja kwetu, ni sauti ya kutuita huyu mtakatifu anayetaka kujitoa kwa ajili yetu sisi. Huyu mtakatifu Yesu anayetaka kujitoa kwa ajili yetu sisi, ambaye atafukuzwa, atatengwa na jamii, atatengwa na ulimwengu, na atatupa imani, imani ya kuweza kushinda mgurumo huo, huu mgurumo ambao unaowaka ndani ya kila mmoja wetu, kuweza kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana anakufa. Kwa kifo chake anaonyesha namna gani sisi tunaweza kukombolewa kwa kifo chake. Ndio maana anajitoa yeye, anaitoa maisha yake, anaonyesha upendo huo, upendo ambao anataka kila mmoja wetu tuweze kuendeleza. Upendo ambao tunaweza kuendeleza ni kuwahubiria wengine juu ya injili yake, kuwahubiria wengine Juu ya injili yake, kusikiliza sauti hiyo, kujitoa sadaka kwa wengine. Tawezaje kumwona Yesu? Tawezaje kumwona Yesu? Ni katika njia ya injili yake, kwenye msalaba wake ambaye ametupa, kwa ushuhuda wake wa imani na kuwa masikini, masikini mnyenyekevu. Hii ndio tunaweza kumwona Yesu. Kwa maana kifo chake ni mwangaza kwetu sisi. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuonyesha njia, aendelee kutupa hiyo imani ambayo anatupa, maana kwa kifo chake anatupa sadaka ya msalaba, sadaka ya chakula chake, anatupa agano la upendo, anatupa chakula cha njiani, anatupa maisha ya baadaye, anatupa maisha ya jamii na utakatifu. Basi nawalika kila mmoja wetu tuweze kuishi Dominika hii, kila mmoja aweze kujiandaa. Tuna wiki moja ya kujiandaa kabla ya wiki kuu. Kila mmoja ajiandae kuweza kumkaribisha Yesu katika roho yake, roho zetu. Tumkaribishe Yesu katika roho zetu ili aweze kuzaliwa nasi, ili aweze kufufuka nasi kwa kutupa maisha mapya. Tuzaliwe upya na Yesu, tufufuke upya na Yesu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango.